Mambo vipi mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, niseme asante sana kwa ambaye bado unaendelea kutufuatilia kupitia Alobo Vibes TV ambayo ni fahari yako ya kila leo. Mimi ni msanuaji na leo bana, kwenye exclusive interview nakuletea one of the best producer hapa nyumbani. Huyu ni SpadeBeatz. Tuna mengi sana ya kudiscuss naye kwa uchache tu kwa muda ambao tumeupata. Kwa ni kuombe tu kaka kama mtu uweze kuikumbatia fahari yako, maana kazi yangu mimi ni kukusogezea zote breaking news kiganjani mwako. Behind the camera hashtag ni nene ya yule mwanetu wa Fahida ambaye ni one to one cha upole. Huyo ni Rambo wetu. Twende kazi, ni aje mzee?
Ah, fresh kama kawaida.
Kama ududu
Dudu ni mwingi.
umepoa kinoma.
Ya, unajua mchoko wa kazi, majukumu ni mengi, kwa hiyo lazima tupoe namna hii.
Kazi inafanyika kila siku au kuna ratiba mnaziweka hapo za kazi?
Ah, kazi huwa tunafanya kila siku, lakini kazi zote tunazofanya kila siku zinaenda kwa ratiba. Yeah.
Kwa hiyo msanii hawezi kuchanganya tu mwenyewe kwamba oh, mimi naenda kwa speed leo na niingize huyo hiyo haiwezekani, lazima iwe ratiba.
Lazima kuwe ratiba, haiwezekani. Unajua mimi kila kitu nataka niende na vibe. Unajua kesho na mtu fulani na kuwa tayari akili yangu imemfikiria. Ili mradi tunakuja tunaua dude, kila kitu kinakuwa okay.
Okay.
Yeah.
Hali ya mziki sasa hivi unaiona vipi? Hapo nyuma ilisemekana mziki umepoa, ukachangamka, ukapoa. Sasa hivi hali ya mziki iko vipi? Maana najua maproducer ndio watu ambao wanaelewa mzunguko wa mziki. Maana hapo ndo wasanii wanakuja studio, wanaondoka nini, na kile ambacho tunakiona mtaani kinapikwa hapa hapa. Ya, hali ya mziki iko vipi kwa sasa hivi?
Hali ya mziki kwa sasa hivi kidogo ni ngumu. Sijui labda sababu tulikuwa tumetoka tukawachia ndugu zetu wapambane, sijui hapo. Lakini kwa sasa hivi naweza nikasema hali ya mziki imeshuka kidogo tofauti, ila kwa kuwa viongozi tumefika na imani kila kitu kitakaa sawa. Muda sio mrefu mawe yanaanza kushuka moja baada ya nyingine. Ni jingo lile lile tu.
Spade make this.
Yeah.
Mimi nikisikiaga hiyo jingo bwana, nasemaga hapa kuna kitu kinapikwa. Umesema kwamba hali ya mziki imeshuka. Tukiachana na upande wa producer, wa maproducer ambao wanaandaa mziki, tuende kwa wasanii. Unahisi nini ambacho kinawafanya mpaka, maana tunajua wao ndio wanafanya mziki uende juu na ushuke. Sawa. Unahisi ni kitu gani ambacho kinawafelisha mpaka mziki kila leo watu wanalalamika mziki umeshuka?
Kikubwa kitu ambacho kinakwamisha ni kuto kujiongeza. Unajua kila kazi waga inaombaga creativity kwa wasanii, kwa maproducer, lazima muda wote tuwe tunajiongeza, tunafikiria yajayo. Unajua ladha ya mtu waga inazoeleka. Hata kwa msanii, hata kwa sisi maproducer, hautakiwi kufanya ladha yako izoeleke. Yaani wewe mtu anakusikia tu ni yule yule hivi hivi vile vile, ubadiliki, inakuwa ni inaboa mashabiki. Ndio maana kutaga kuna muda ambao ladha ikizoeleka sana mziki unashuka. Hiyo inasababisha, naweza kusema ni wasanii. Na imani producer, msanii anapomuongoza producer, bwana nataka tufanye hiki na hiki, sidhani labda anaweza akakosea kwenye hilo. Yeah.
Kwa hiyo wasanii lazima wapate creativity kwenye kazi zao ili
Wasanii wanatakiwa kuwa na creativity kubwa, lazima wafikirie. Yeah, mbali.
kwa unavyoona sasa sanaa hapa nyumbani, sawa. Na hisi sio wote, sio kwamba wote hawana creativity, kuna wale ambao wanayo na wale ambao hawana. Kwa wale ambao kwamba hizi hashtag hizi zina create vitu ambavyo vitatufanya tufike mbali au tuende mbele zaidi. List yako ya wasanii watatu ambao unaona kwamba hawa kwa hizi akili zao, kwa haya madini yao ambayo wameweka kichwani, kuna sehemu tutaenda tu.
Wa kwanza ni Kizo Boy. Kizo Boy ni jamaa ambaye anafikiria sana. Unajua bwana. Alafu ni jamaa ambaye anataka kitu kikubwa. Unajua sio kila msanii ambaye anaweza kaenda studio anatarajia kitu kikubwa. Kuna wale ambao wanaenda studio tu hayafanye nyimbo basi itoke fresh. Lakini kuna mtu ambaye anaingia studio lengo lake kubwa inakuwa anahitaji kitu kikubwa. Kwa hiyo Kizo Boy ni mmoja wapo ya wasanii ambao wana hicho kitu. Wa pili ni Roc Nation, pia na hiyo spirit. Maana Roc Nation kama nyimbo hajaisikia ni kali, hawezi akaitoa. Ndio maana anachelewa sana kuachia kazi, kutokana unajikuta anafanya kazi nyingi lakini zinashindwa kutoka kutokana ule ukubwa alikuwa anautaka zinakuwa hazijafikia. Watatu na wa mwisho, labda niseme Nyago.
Labda useme Nyago, lakini sio uhakika sana kivile.
Sio uhakika sana. Unajua Nyago nimefanya naye kazi, namuelewa vizuri. Ana kitu fulani ambacho akikiweka sawa Anataka kuwa na hali ya kukurupuka. Unaelewa? Unajua kwenye kukurupuka kwenye kazi huwaga sio vizuri. Mtu lazima utulize akili, ufikirie mbali. Ila pia naye anafikiria. Ila hicho kitu tu.
Kurupuka.
Kuna namna fulani anataka kukurupuka. Unajua mtu kwenye kuachia kazi lazima uwe unafikiria mbali. Lazima uwe unafikiria watu wanapokeaje, watu wanafanyeje. Kama hivyo.
Ni msanii gani ambaye ukiwa naye studio hakupi usumbufu sana kwenye swala nzima la vocal, kuandika ni nani, faster tu mnaandika, yani faster tu mnamaliza, yani kazi ambayo kuna wasanii ambao unaweza ukafanya nao masaa 5, masaa 6, lakini huyo msanii ni lisaa laki moja na nusu mnaumaliza. Ni msanii gani?
Kwa hapa kwetu bro. Kwa hapa kwetu hapana. Ambaye alikuwa na hiyo spirit alikuwa ni founder.
Founder.
Founder hapo naweza nikasema. Maana dogo yule kusema labda studio tunaweza tukaanza verse 1, kama hakuna mwingiliano wa sauti, anaweza kuipiga yote mwanzo mpaka mwisho na asikosei. Unaona tu. Lakini wengine wote ni ile nusu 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 mpaka tunamaliza.
Okay, pakiwepo wa kwanza basi kuna kona wa mwisho. Umesema founder ndo mtu ambaye alikuwa nayo spirit, ambaye alikuwa ni msumbufu sana, yani verse moja mnaweza mkarudia mara 10 au 20. Ni msanii gani huyo?
Huyo mtu nisiwe mnafiki. Rocky. Rocky hata sauti iwe vipi unaweza kumwambia bwana hii iko vizuri, lakini atatamani kurudia tu. Yaani unaweza ukajikuta kitu kimoja mkarekodi karibia mara ngapi yani. Unaambia mbona kiko sawa bado. Tujaribu tena. Tujaribu. Kwa hiyo unajikuta muda unakuwa na kazi kurekodi, anaweza karekodi na siku 3 kazi moja. Yeah.
Ule usumbufu huwaga ni kwa ajili ya kutengeneza kitu kikubwa zaidi au ni ile tu asumbue tu ndo tabia yake?
Ni kutengeneza kitu kikubwa. Unajua huwezi ukatengeneza kitu kikubwa bila kukipa muda. Siwezi nikakurupuka leo leo tu tufanye kazi na tumalize leo leo afu kije kuwa kitu kikubwa, ni uongo. Mtu kuna muda unahitajika kufikiria, kutuliza akili ili mradi ufanye kitu kikubwa.
Right. Okay, tuachane na hiyo. Tarehe 5 mwezi wa 7 tulipata taarifa za majonzi na masikitiko kwenye sanaa yetu hapa nyumbani. Nikikumbuka ilikuwa ni mida saa 1 jioni hivi, mimi ndo nilivutiwa simu. Oya mwanangu, Sosi kafariki. Na nikiangalia pale kuna picha yake umeiweka pale tunaiona. Sawa. Hebu tuanze kwanza kwa hili. Sosi alikuwa ni mtu aina gani kwako?
Sosi ni mojawapo wa mtu ambaye alinimotivate sana kiukweli. Unajua hata kipindi kile bado sisi hatujaanza, wao ndio walikuwa mabaza ambao tulikuwa tunawaangalia. Ila mapungufu yao waliokuwa nayo tulikuwa tunayaona. Na yale ndo alitufanya sisi kuwa wakubwa zaidi. Kutokana mtu tunajifunza kupitia mtu, lakini tunataka tuwe zaidi ya yule mtu. Kwa hiyo asingekuwepo yeye, labda si wote tungekuwa kwenye zile level ambazo walizokuwepo. Lakini alikuwepo, tukajaribu kuangalia blaza anakosea wapi, kuna hiki na hiki mapungufu, ili mbali kukuza sanaa yetu. Kwa hiyo na sisi pia tulijiongeza kupitia yeye. Na Sosi ndo producer wa kwanza mimi kumfahamu kama ni producer. Wengine wote ni waga siwajui zamani hiyo. Na studio yake mimi niwahi kufikaga kitambo. Una ni mtu fulani PC mcheshi, ana noma. Nakumbuka hata kipindi bado naanza production, nilizungukaga sana ma studio karibia yote. Hebu nisaidieni software. Hamna bana tupane. Hivi na lakini mtu aliyenipaga free. Nienda najiandaa na hela kabisa mfukoni, niko na mshikaji wangu ananipeleka. Kafika studio kwake kule, nimeenda najiandaa na hela, kama ataniomba hela nitampa hela. Lakini akaniambia hapana bwana, siwezi nikakuomba hela. Unajua hivi vitu mimi naweza nikapoteza na wewe kesho ukaja ukanipa hivi hivi. Kwa hiyo chukua tu, ji feel free. Kiukweli hicho kitu da kilinifanyaga nimheshimu sana, kutokana alikuwa ni mmoja wapo wa watu ambao walianzisha safari yangu ikae vizuri.
Na baada ya kumpoteza, ili umepata taarifa kwamba ndugu yetu amepotea na kweli ukapata uhakika, ilikushock vipi moyoni mwako baada ya kumpoteza yeye mwenyewe?
Nakumbuka kipindi nimepata taarifa na nahisi nilikuwa nipo safarini. Yaani ndo nipo kwenye usafiri nilivyosikia taarifa za ajali. Yaani mimi mwenyewe kwanza nilijawa na hofu, nikasema hao na mimi
Ana mimi sitoboi.
sitoboi au sifiki. Bahati nzuri Mungu akasaidia nikafika salama. Na hisi siku ile mazishi yake yanafanyika ndio ilikuwa siku ambayo mimi nilifika. Kwa ilibidi moja kwa moja niache tu mizigo yangu Nikaja moja kwa moja nikahudhuria mazishi, tukawa tumemaliza mchakato mzima.
Baada ya kumpoteza, nahisi wasanii walimwenzi kwa wimbo. Walitengeneza wimbo mrefu kabisa kama dakika 20 sikosei hivi. Na maproducer walishirikiana kwa pamoja kuandaa ule wimbo. Kwenye crew nzima ya maproducer, ni kitu gani ambacho mmekiandaa kumwenzi ndugu yetu Sosi?
Unajua kipindi kile ambacho nyimbo zilitoka, sisi tulikaa chini maproducer tukafikiria, maana nyimbo zilikuwa ni nyingi, licha kulikuwa zingine tofauti tofauti, kulikuwa za kule kwa ndugu zao kule wa kule, kulikuwa wasanii wetu wa huku, wote walifanya nyimbo. Kwa sisi nyimbo yetu tuliamua, kwa nyimbo yetu sisi tuliamua hapana, nyimbo yetu tunatakiwa tuiachie kipindi cha 40 yake.
40 yake.
Na hisi 40 yake sasa hivi imefika. Tunasema majonzi ni kama amerudi upya, tunaenda kumsahau ndugu yetu. Kwa hiyo hatukutaka tumpoteze tu moja kwa moja, tukaona sema producer tukaungana kwa ajili ya kuandaa nyimbo hiyo kwa ajili yake, kwa ajili ya kumwenzi. Na hisi kwa haraka haraka nyimbo yetu tukaiachia kesho. Na kitu kikubwa ambacho ndugu yetu amesababisha kwetu, alileta muungano kwa maproducer. Zamani kulikuwa hakuna muungano wa maproducer kule kwao na huku haukuwepo, lakini mpaka sasa hivi tunashirikiana kwa pamoja. Kwa alileta chachu baina yetu na kuungana, tukaungana
Mkawa kitu kimoja.
kwa kitu kimoja kwa ajili yake. Kwa hiyo nipe tu maua yake, yani Mungu amlaze mahali pema peponi. Sote ni safari yetu, tutakuja tu. Yeah.
Ni wape salamu za pole kwa kila ambacho kilitokea, maana tulimpenda lakini Mungu kampenda zaidi. Sawa, umesema kwamba kesho ndo wimbo unatoka ambao mmeandaa kwa ajili ya 40 yake. Na tungetamani kujua huu wimbo utatoka kwenye tutaupata vipi yani kwenye akaunti ya nani?
Kupata bado sijawa na uhakika, lakini nahisi kwa kesho wimbo utakuwepo. Ila kupata kwenye channel nahisi tu unaweza kaandika all producers, all producer, Itabaki Story, nyimbo inaitwa Itabaki Story. Kwa ndugu yetu atabaki kuwa story kwetu, tutabaki tunamzungumzia. Kwa hiyo nyimbo inaelezea kitu kama hicho. Kwa hiyo wanaweza kaandika hivyo kwa kesho mida ya majira ya jioni, kama itakuwa jioni saa 12 nahisi itakuwa usiku au saa 2 2. Yeah.
Okay. Tunajua pengo lake haliwezi kuzibika. Hakuna mtu ambaye anaweza kusema kwamba Spade hayupo leo ndo kuja mtu akae sehemu ya Spade na awe Spade. Huyo mtu hicho kitu ambacho ni kitu ambacho hakiwezekani. Okay. Maybe tofauti na wimbo, tofauti na hicho ambacho umesema kwamba mmekiandaa kwa ajili ya 40 yake, hamna kitu kingine ambacho mmekiwaza kwa ajili ya kumwenzi?
Kitu kingine nakumbuka ni mipango ambayo tulikuwa nayo kwa ajili ya kwenda kumuona mke wake na kuweza kumchangia chochote kitu ambacho tutakachokuwa nacho si kama ndugu zake ambao mume wake katutoka, kwa ajili ya kumfariji kila siku. Na imani kuna baadhi ya maproducer ambao kila siku wanafika kule kwa ajili ya kumjulia hali, ameamkaje na watoto. Kwa hiyo yeah.
Right. Okay, tuseme asante kwa muda wako pia, maybe tumalize kwa hili hapa. Uliondoka ukarudi, tuseme umerudi sasa hivi uko hapa. Tutarajie ujio wako uko vipi kwa safari hii?
Kwa safari hii licha ilikuwa ni safari ya majonzi mengi, mambo mengi, matukio mengi tumekutana nayo, lakini hayawezi akaturudisha nyuma, cha kwanza. Ila kwa ujio wangu sasa hivi ni ujio mkubwa. Yeah, kutokana utofauti ni mkubwa sana kutokana kuanzia ni nahisi mpaka sasa hivi hakuna kazi yoyote niliyoifanya kwa kipindi hichi ambayo ishatoka.
Kuna tofauti ambao unakuja nao?
Sijui unaelewa. Hakuna hata kazi moja iliyotoka. Ila zikianza kumiminika,
Hapo ndo tutajua sasa nani amemake hii hapa.
nasema miezi hii yote sanaa imeshuka hapa. Hamna mikiki mikiki, hamna nini, lakini tunaanza kuhesabu kwenye mwezi huu. Sisi tunaanza kwenda mwishoni mwishoni. Kazi zikianza kutoka ni hiti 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 hiti. Na hisi wengine watasema huyu jamaa vipi? Huyu jamaa karoga nini?
Huyu jamaa kaja na nini?
Lakini hiyo ni ahadi naitoa kwa msanii yoyote atakayefanya kazi na mimi. Itakuwa ni hiti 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 hiti. Kwa kuwa mimi na kawaida moja, mimi huwaga sipendi kufanya nyimbo ya kawaida. Hiyo ni kawaida yangu. Kwa hiyo Hata kama mtu anaweza kaja na nyimbo yake ni ya kawaida, lakini mimi waga nipo razi nikalie nyimbo chini niandike ili mradi tupate kitu kikubwa. Maana msanii anapotoa nyimbo kubwa ni heshima kwangu pia. Maua yanakuja kwa producer, producer kaua, producer katisha. Kwa hiyo mimi waga nipo hivyo. Mimi sinaga roho ile ya kusema ni msanii kaja tu kanipa hela fanya tu ondoka basi, hamna.
Unafanya kazi kubwa na inafanya ufike mbali zaidi. Alright, tuseme sana asante kwa muda wako. Pia nimependa sana hiyo kitu hapo mzee.
Yeah. Hii hapa nimeweka kama kumbukumbu ndugu yangu. Hii hapa nakumbuka niliweka siku ile ambayo tunafanya kazi. Kwa hiyo ilibaki hapo hapo, nikasema siwezi nikaiondoa, acha niache kwa ajili ya kumwenzi.
Asante sana kwa time yako.
Nashukuru.
Bana, ulikuwa nami msanuaji na umeweza kusikia kile ambacho SpadeBeatz ameweza kuongea kwa ajili ya ndugu yetu Sosi. Pia umeweza kusikia kile ambacho alikuambia kwa ujio wake huo kama msanii, andaa vibunda, andaa mangoma, uje hapo fanye hit song. Nani hapendi kwenda mjini? Wote tunapenda kwenda town. Nikisema kwenda town, kwenda kitaa, yani mziki usikike huko.
Uko hapa. Mji uko hapa. Hapa ndo kuna mji wenyewe.
Okay.
Ukitaka kufanya kazi kubwa unatakiwa uje hapa. Ukienda kwa wengine huko sina msaada na wewe, utalaumu watu bure.
Right.
Sijui unaelewa?
Mwaka huu kuna ngoma tatu ambazo zimesumbua kitaa. Moja ni Madui, Spade ameigusa. Tuachane ya Kerok Nation, Spade ameua pale ndani na anatuona. Hizo ngoma hazishikiki huko mtandaoni. Mimi ni msanuaji na hapa ni Alobo Vibe. E bana, kaka mtu kumbatia fahari yako. Baki nasi, kaa nasi, atuboi, atupoi, tupo active all time. Bye bye.